Bado upo mahala sahihi pa kuendelea kuhabarishwa na kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa kwetu. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe YouTube account yetu hapo, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Na kubwa zaidi ni kujuze kuhusiana na beki raia wa Kongo anaitwa Joyce Lomalisa, amepewa milioni 144 na klabu ya Yanga baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili. Unaambiwa Yanga ilimshusha kimya kimya beki raia wa DR Congo Joyce Lomalisa Mutambala na kumpa mkataba wa miaka miwili, huku kwa mwezi akitarajiwa kulipwa shilingi milioni 6 kwa muda wa miaka miwili akiwa anaitumikia Yanga. Jumla atakuwa anapokea mshahara wa shilingi milioni 144 hadi kumalizika kwa mkataba wake. Mutambala anajiunga na Yanga akitokea Bravos do Maquis ya huko Angola. Pia amewahi kucheza Gidi Interclube ya huko Angola, lakini alishawahi kukichapa katika klabu ya AS Vita kutoka DR Congo, lakini pia alishawahi kucheza klabu ya Mouscron ya huko nchini Ubelgiji. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Sports Extra kwamba Mutambala alikuwa hapa nchini kwa takriban wiki moja kukamilisha usajili wake, ambapo baada ya kusaini akarudi kwao tena Kongo. Naomba nikueleze kuwa kuna uwezekano mkubwa sana kocha Nasreddine Nabi kuwaondoa kwa mkopo mabeki wa kushoto David Bryson na Yasini Mustafa, kwa sababu tayari dili la beki wa kimataifa raia wa DR Congo Lomalisa Mutambala limekamilika. Mutambala alikuja hapa nchini kama wiki moja iliyopita akasaini mkataba wa miaka miwili kisha akaondoka zake. Atakuwa akilipwa mshahara wa milioni 6 baada ya kusaini na kurudi kwao. Ametakiwa kurejea nchini Tanzania mapema zaidi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili wa Da Young Africans, si mwingine namzungumzia Engineer Hersi Saidi, hivi karibuni alisema wamepanga kufanya usajili mkubwa kuiandaa timu hiyo ili ifanye vizuri katika michuano ya kimataifa na ile ya ndani kwa msimu wa 2022 2023. Hatimaye club ya Yanga wameweza kumsajili beki kutoka DR Congo, klabu ya Bravos do Maquis ya uko Angola. Je, ni chaguo sahihi kwa Yanga? Je, unamwona wapi?